Subscribe.
Pascal Cassian, umesema wa 2009 na wa sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa nini umesema ni tofauti kabisa? Kwani wa 2009 na wa sasa kuna tofauti gani?
Ya utofauti upo kutokana na mabadiliko. Yapo mabadiliko makubwa kutokana na kwamba huku tunafanya utumishi na kule tulikuwa tunatumika katika njia ya mwili. Kwa unapokuwa katika mwili, maana yake unamtumikia shetani zaidi. Umenielewa? Yaani hata kama utaimba, lakini unaimba katika upande wa dunia, maana yake unatumika katika upande wa kusifia miungu mingine huko. Kwa hiyo uzuiliwa hata ukisifia mti, vyovyote vile, maana unatumikia vivyo hivyo. Lakini katika upande huu kinachonibadilisha ni kuwa mtumishi wa Mungu, ama ninamtumikia Kristo na kuitwa mcha Mungu. Kwa hiyo huo ndio tofauti, lakini mabadiliko ya kwamba huu ni Cassian na nini inabaki pale pale, lakini utofauti wake ni upo kwamba nimetoka kwenye upande wa giza na kuja katika upande wa nuru, na hicho ndio kitu kinachoitwa utofauti.
Sawa sawa. Kwa wale ambao hawafahamu Pascal Cassian, nafikiri kupitia KSTV mtamfahamu, lakini sitaki kuamini kama umfahamu Pascal Cassian kwa sababu misukosuko mingi ambayo amepitia inamtambulisha yeye mwenyewe kama yeye. Na Bongo Star Search aliyoshinda ni mshindi namba 1 mwaka 2009, ameshinda Bongo Star Search na sasa yuko mbele yetu leo. Pascal Cassian, maisha yako wewe kama wewe, ni una mke au bado hujaoa? Mtazamaji pia aweze kufahamu.
Ya, mimi nimekuwa na mke muda mrefu kutokana na ujana. Unajua mimi ni mtu ambaye huwaga nazungumza vitu lile, siwezi kukwepesha wala kukimbisha kwa sababu haviwezi kumsaidia mtu na havinisaidii mimi chochote, ila naongea hivi kwa lengo, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii, kila mmoja anatutazama. Huenda kuna kijana akapita njia kama nilizopitia mimi za ujana na hata hapa nilipo. Challenge nyingi ambazo nimepitia, kwa hiyo nimekuwa na nimeoa sana. Ya, nimeoa mwanamke wa kwanza, nimeoa mwanamke wa pili.
Tafadhali subscribe.